Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi anawasili kwenye viwanja hivi vya Makombeni, wilaya ya Mkoani, Rais mpendwa la watu.
CCM oyee! Sasa hilo analotafuta wao.
Ndugu zangu, leo nimekuja na ajenda chache sana kwa sababu mengi yameshasemwa na walionitangulia. Kama kawaida, chama chetu, sera yetu kuu ni kudumisha amani, umoja, mshikamano, maridhiano katika nchi. Hili lazima niliseme kwa sababu ndio msingi wa mambo mengine yote. Bila ya amani katika nchi, mengine yote tutakuwa tunazungumza tu, hayatekelezeki. Kwa hivyo tuendelee kudumisha amani, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuondoa ubaguzi wa aina zote, iwe ubaguzi wa kikanda, Unguja na Pemba, kusini na kaskazini, iwe ubaguzi wa rangi, iwe ubaguzi wa dini, iwe ubaguzi wa itikadi za kisiasa, alimradi sisi tunataka umoja wa wananchi na amani katika nchi yetu. Hilo tuendelee kulihubiri, tuendelee kududumisha, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa amani katika nchi yetu, tutafanya maendeleo makubwa sana. Ndugu zangu, natambua changamoto ambayo bado ipo hususan kwa vijana ni swala la ajira. Katika kipindi kilichopita tuliahidi ajira 300,000, zilizopatikana ni 217,500, sawa na asilimia 72.5. Ahadi yangu kwenu ni kwamba hili ndiyo itakuwa kipaumbele cha kwanza cha awamu ijayo. Ajira kwa vijana, tutaajiri serikalini, tutawahamasisha wawekezaji wajenge viwanda, lakini tutawawezesha wananchi walio wengi kujiajiri kwa shughuli zao binafsi. Nataka nikuhakikishieni vijana, hatutowaangusha kama mambo mengine tulivyoyafanya. Hili la ajira nitalivalia njuga, tuhakikishe vijana wote wanapata ajira. Tunatengeneza speedboat kama hizi ambazo zinatumika sasa hivi za serikali mbili, ambazo itakuwa kazi yake ni kutoka Unguja, Pemba, Tanga, Dar es Salaam. Lakini habari njema ni kwamba meli yetu ya MV Mapinduzi 2 sasa imekamilika kurekebishwa, hivi karibuni tunaizindua ianze kazi rasmi Unguja na Pemba. Tutapunguza gharama za usafiri kati ya Unguja na Pemba, tutapunguza shida ya usafiri kati ya Unguja na Pemba, Tanga na Pemba na kwingineko, kwa sababu tunakuja na meli hizo na ile MV Mapinduzi iko tayari. Tunasubiri kupanga tarehe tu ili tuizindue rasmi.
Wanajaribu kutengeneza vitu kuwatia wananchi chuki, lakini wananchi hawa wanampenda Dr. Mwinyi. Chaguo la wananchi hawa ni Dr. Mwinyi. Mapenzi hayanunuliwi ndugu yangu. Mapenzi yako kwenye moyo. Moyo wa wananchi wa Zanzibar ni Dr. Mwinyi, na hatuna mbadala. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wenzangu, tuendelee kufanya kampeni zetu za kistaarabu. Hawa watu hawajui hata wanachokifanya.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.